Mashindano ya Klabu Bingwa Afrika inaendelea hii leo huku Raja Casablanca akimkaribisha Horoya katika dimba lake la nyumbani la Mohamed wa tano. Na hapa timu zote wameweza kutangaza vikosi vyao ambavyo vitakavyoenda kukabiliana muda mchache kuanzia sasa. Tukianza na mgeni Horoya, golini anasimama Moussa Kamara, namba 2 ni Isaka Samake, tatu ni Ibrahima Doumbouya, namba 4 ni Salif Kulibali, tano ni Hadim Diawa, sita ni Molai Silaya, namba 7 ni Fodi Kamara, 8 ni Bofal Sebe, 9 ni Boniface Haba, 10 ni Pape Ndiaye na 11 ni Yakuba Bare. Hicho ndicho kikosi cha wachezaji wa akiba na wachezaji wa kwanza ambao watakwenda kukabiliana dhidi ya Raja Casablanca. Na mfumo wanaotumia Horoya ni 4-3-3. Wachezaji wa akiba wa Horoya yuko Seiko Sila, yuko Dula Dulu, yuko Traore, yuko Abubakar Samase Kaua, yuko Samuel Kamara, yuko Morokante, yuko Buffalo Mensa, yuko Abubakar Diara, yuko Mandela, yuko Keita. Hicho ndicho kikosi cha timu ya wachezaji wa akiba wa Horoya. Na kocha mkuu wa Horoya ni Ndiaye. Na tukienda upande wa Raja Casablanca, kikosi chake ambacho kitachoenda kukabiliana hapo baadaye kama kawaida golini anasimama Faki, namba 2 ni Madi Kau, tatu ni Jebra, namba 4 ni tukianza moja kwa moja kwanza kikosi cha timu ya Raja Casablanca, mwenyeji wa mchezo huo ambaye muda mfupi atakapoenda kucheza dhidi ya Horoya. Tukianza golini anasimama Faki, namba 2 ni Hadi Hood, namba 3 ni Hakas, 4 ni Madi Kou, 5 ni Bira, 6 ni El Wardi, 7 ni Joune, 8 ni Rida, 9 ni Montoule, 10 ni Badibanga na 11 ni Kabango. Hicho ndicho kikosi cha timu ya Raja Casablanca. Mfumo unaotumia Raja Casablanca ni 4-4-2. Wachezaji wa akiba wa Raja Casablanca yuko Ngoma, yuko Ahadad, yuko El Haudu, yuko Benjdida, yuko Al Makahasi, yuko Hadad, yuko Saukane, yuko Kayote na Nahira. Kocha mkuu wa Raja Casablanca ni Wilmots. Hivyo ndivyo vikosi vya timu zote mbili ambazo zitakazoenda kukabiliana muda mfupi kuanzia sasa. Na hili ni kundi B la mashindano haya ya Klabu Bingwa Afrika, ambaye mpaka sasa Raja Casablanca yeye anaongoza akiwa na alama 6, michezo yote miwili tayari ameweza kushinda, ambayo leo ni mchezo wake wa tatu. Akishinda basi atakuwa anajikita kileleni wa msimamo huu wa kundi hili B. Amazulu muda mchache kuanzia sasa Amazulu aliweza kumfunga AS Setif, kwa hiyo akawa amejikusanyia alama yake 6 michezo yake mitatu. AS Setif yeye ana alama 3, ameshinda mchezo mmoja, amefungwa mchezo mmoja, amepoteza michezo miwili. Kwa hiyo na michezo mitatu tayari ameweza kucheza. Horoya yeye anashika nafasi ya mwisho kabisa akiwa amecheza michezo yake miwili na leo mchezo wake wa tatu akiwa hajaambulia alama yoyote. Kwa hiyo Tugenda TV sisi tutakuletea update nzima mechi hii kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kwa nakushauri tusisahau kusubscribe, kushare na kulike Tugenda TV kwa habari na matukio mbali mbali.